Kama njia ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, baadhi ya wawekezaji katika sekta ya utalii wameanzisha kampeni kabambe dhidi ya dawa za kulevya. Wakiongozwa na Thea Bonaresa, mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12, anadokeza kuwa vijana wengi wenye umri mdogo wana mazoea ya kutumia dawa hadharani, jambo ambalo limemsukuma katika kutaka kutatua hali hiyo kwa kuanzisha kampeni ya moja kwa moja katika sehemu hiyo.
From the Minister of Instruction, and we have something nice and just for fun.
We want to help that and want to teach kids not to go from that because we don't want them to hurt their health and their mental health too.
So this is why also I Do It For You Foundation is focusing in educating the youths on the importance of staying in school, working hard, and not doing drugs.
We are starting some other project. One of these one is the cinema for the kids. We are going around the village. We have a huge inflatable screen, and we are showing to the kids some Disney movies. It's just something for to let them see, to have them something different once a week.
Kikubwa tu niwaambie wazazi wangu, tafadhalini muwe makini pale nyumbani mnapolea watoto wenu. Ni lazima uzijue zile njia. Kuna vitabia fulani watoto wao wako navyo, kama wameanza kutumia utajua ehe, huyu amebatwa, huyu ameshikwa, huyu ameanza kutumia. Kwa sababu mara nyingi sisi wazazi, sisi wanajamii watu wapenda kulilia serikali sana, lakini zile tabia za kutumia mihadarati huwa inaanzia pale nyumbani. Na ndio maana hii organization kama I Do It For You imekuja sasa. Tuiembrace, tufanye kazi nao ili tuweze kuondoa hili janga la mihadarati.
Tuelekee kaunti namba 26 ambapo walimu wakuu wa shule za